Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Tumekutana tena ndani ya Gala Vibe kama ilivyo hada. Ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukapiga vibe, tukapata vibe la movie, tukapata vibe la story, tukapata vibe la fashion. Ukiwa na mimi Jojo TZ ndo ninayehakikisha unapata vibe lote hilo. This is Gala Vibe, this is Galaxi Media. Wewe umesha subscribe, unatufuatilia. Ukisubscribe always unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini unakuwa mtu wa kwanza kupata vibe letu. Anyway, leo ni Jumanne. I think we have film focus, si ndio? Nadhani utakuwa tayari umeshakaa pembeni hapo ukitazama kwamba Jojo leo amekuja na kitu gani. Sasa siku ya leo nimekuja na bonge la movie ya adventure ya kutisha mwanangu. Yaani ukiambiwa movie za kutisha za mwaka 2025 uweze ukaacha kuisema movie ya Until Dawn. Until Dawn ni moja kati ya movie ambazo zilianza kuandikwa mwaka 2015 mpaka ikaja kutoka mwaka 2025. Bwana, hii ni movie ya kutisha. Unajua zile movie za kinyama, yani mtu anauliwa kinyama nyama, yani ile unaona ni bonge la movie. Sasa movie hii bwana inawaelezea vijana watano ambaye ni Koval, lakini akiwa na marafiki zake wanne wakiwa wameenda kumtafuta dada yao waliopotea katika eneo fulani hivi la kutisha. Lakini si unajua movie za kufikirika zinavyokuwa. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo ambalo ni like poli, lakini kuna nyumba. Kwa hiyo wakaja wakaingia kujiegesha katika nyumba hiyo ili siku ya kesho waanze safari yao. Lakini badala yake kilichowakuta, mimi sijui. Kilichowakuta bwana ni mauaji ndio yalikuwa yakifanyika katika yalikuwa yakifanyika kati yao. Yaani kila siku alikuwa akifariki mtu mmoja baada ya mwingine. Walikuwa wanafarikije? Movie ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna saa wanaita saa ya siku, yani ya saa ya usiku na mchana. Yani saa inavyokuwa ikizunguka na kuleta usiku na mchana, itakapofika usiku na ukalala, basi wewe ujue unakufa. Na anayewaua ni mtu mmoja ambaye amevalia kinyago ama barakoa, maski inamaanisha, ndio alikuwa akiwaua kinyama. Ni movie fulani hivi inatisha. Yani wewe kama sio mtu ambaye unaweza kuvumilia tafadhali, lakini kama ni mtu ambaye unapenda zile kashikashi kama mimi hapa, ni movie ya kwenda kuangalia mwaka 2025. Ni bonge la movie, ni nzuri sana. Sasa watu hao ili kuepuka kutokuuawa na mtu huyo mwenye barakoa, inakubidi usilale. Imagine, inabidi ukae kuanzia asubuhi mpaka asubuhi tena uko macho ili usilale. Kwa maana ukilala tu ujue wewe tayari umekufa. Ina maana mtu huyo anakuwa anakujia is like kwenye ndoto na baadaye anakuua. Anakuua na kitu fulani hivi kama panga, kama shoka, so shoka hivyo. Ni movie ambayo inatisha jamani, inatisha. Ni movie ya mwaka 2025. Last niliwaambia movie ya kutisha lakini ilikuwa ni ya kitotototo ya kuchekesha, lakini this usimuonyeshe mtoto, inatisha jamani. So ni bonge bonge la movie. Lakini kama ilivyo hada, Galaxi Media ndo sehemu ambayo unaweza nikakuletea movie, lakini siwezi kusahau kukuletea movie hii iliandikwa na nani, gharama zilizotumika. Wewe kuna sehemu ambapo mtu atakuwa na muda wako wa kukwambia gharama za movie hii. Sasa movie hii imetumia dola za Kimarekani milioni 15. Of course ni pesa nyingi sana. Na ni moja kati ya movie ambazo zimepata wakosoaji wengi sana, though sio wakosoaji ambao walikuwa in positive way wengi wao, lakini ni moja kati ya movie ambazo zilipata wakosoaji, lakini imeingia katika movie bora za mwaka 2025 za ki-adventure, yani adventures movie bora, yenyewe imeingia katika movie hizo bora za kutisha. Ni movie nzuri sana. Lakini movie hii bwana imeandaliwa na David F. Sandberg ndo kaandika, lakini pia kaiandaa. Can you imagine, alianza kuiandika tangu mwaka 2015, mwaka 2025 ndo movie ambayo imekuja kuchezwa. Ni movie nzuri jamani. Nikiwaambia movie nzuri, sina mimi ni nzuri jamani. Sina mengi ya kuongea, hem twende tukatazame trailer, lakini ukishamaliza hapo subscribe, like, share. Na mwenzako aone. Kwa nini unakuwa mbinafsi ndugu yangu? Wakishaona wewe dondosha comment bwana, Jojo umetisha, ama movie hii bwana, ama tuletee movie hii, ama tutafutie movie za aina hii. Simlizitaka adventures, sasa ndo hiyo. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye, utakuwa umetisha zaidi. Nakupenda sana.